Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamalan bal arsala ilayna rasulan faman ata'ahu dakhala aljanna wa man asahu dakhala an-nar. Thumma as-salatu wassalamu ala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam ala alihi wa ashabihi ajma'in. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na masahaba zake na wale waumini ambao watakaomfuata mwendo wake mpaka siku ya Kiyama. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kama gisi ametukusanya ndani ya masjidi hii, akatukusanya ndani ya kijiji hichi biidhnillahi jalla wa ala, akatukusanya pamoja na hizi nyuso ambazo zina nuru ya Uislamu na iman. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma wake, kama gisi ametukusanya hapa, asituondoe ndani ya masjidi hii isipokuwa ametusamehe madhambi yetu ya Rabbal Alamina. Kila mmoja ampe kile ambacho anachokitamani ya Rabbal Alamina. Wale ambao ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape shifa ya Arhamar Rahimina. Wale ambao wanahitajia waume wema, Mwenyezi Mungu awape waume wema ya Arhamar Rahimina. Wale ambao wanahitajia wake wema, Mwenyezi Mungu awape nao ya Arhamar Rahimina. Mwenyezi Mungu atupe riziki za halali ya Rabbal Alamina. Kwa kweli sitakuwa na mengi ya kuzungumza. Nina furaha kubwa sana ambayo ninayo kuona leo nimejaliwa kuhudhuria katika kikao hichi biidhnillahi jalla wa ala. Ashukuriwe ndugu yetu kiongozi Sheikh Faisal kwa kubaki anikumbusha ili niweze kuhudhuria biidhnillahi jalla wa ala. Na mtume wetu sallallahu alayhi wasallam anasema adalu ala khairi kafa'ili, yule ambaye atakayeelekeza watu katika kufanya khairi, Mwenyezi Mungu anampa thawabu kama ya wale ambao walikaifanya ile khairi biidhnillahi jalla wa ala. Unamwelekeza mtu kufanya khairi akaifanya ile khairi, unapata thawabu kama gisi ya yule ambaye alikai ifanye ile khairi biidhnillahi jalla wa ala. Nitapenda katika maneno machache nizungukie aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi alikapozungumza, na ni hali ambayo kila mtu katika hii dunia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuishi maisha mazuri, sivyo? Kila mtu hapa, wengine wa binti wadogo, wa binti wa kidogo, wa vijana wenzangu, kila mtu anatamani aweze kuishi maisha mazuri, sio hivyo? Kila mtu anatamani aweze kuishi maisha ambayo ni maisha yenye kuwa na starehe ndani yake. Pana mtu anataka kuishi maisha ya taabu hapa? Pana mtu anataka kuishi maisha ya kutaabika, maisha ya yeboyebo? Kila mtu anataka kuishi maisha mazuri, sio hivyo eh? Kila mtu anataka apate mume ambaye atakuwa ni mume mzuri, anajiweza, iko sio hivyo eh? Wanataka uishi maisha uwe na gari, upate utulivu, sio hivyo? Kila mtu, hiyo ni kitu ambacho kila binadamu anakitamani. Isipokuwa tu watu wengi wao wanadhani ya kwamba maisha ya utulivu na maisha mazuri yanapatikana katika magari, yanapatikana katika kuwa na nyumba nzuri, yanapatikana katika kuwa na hela, sio hivyo? Ndio kila mtu pana baadhi ya watu wanadhani ya kwamba kuwa na maisha ya utulivu ni kwenda katika haramu, kwenda katika miziki, kwenda muarena, kwenda mkristale, kunywa pombe, sio hivyo? Ndio maisha ya uji, sio hivyo eh? Unakwenda kutulia, mayoneze, sio hivyo eh? Maisha mazuri wengi wanajua maisha au utulivu na maisha mazuri nitayapata katika kwenda kuenjoy katika haramu. Wengi wetu kati hayo maisha tumeyapita ndani sisi wote. Sisi wote tunazungumza mbele yenu, nazungumza mbele yenu, nimeyapita ndani yake. Yale ambayo mnaishi ndani yake vijana wetu, na mimi nimeyapita ndani yake. Isipokuwa watu wengi wanasahau, hawajui ni njia gani ya kuipita ili uweze kupata maisha mazuri. Maisha mazuri sio katika kuwa na nyumba nzuri. Maisha mazuri sio tu katika kuwa na gari nzuri. Maisha mazuri sio katika hali ya kuwa unavaa vizuri, una uwezo. Mashaallah, inawezekana yakawa maisha mazuri ikiwa kama yataambatana na baadhi ya mambo ambayo tutazungumza. Tumsikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha njia ya yule ambaye anakaitaka maisha mazuri biidhnillahi jalla wa ala. Ametuonyesha baadhi ya mambo ambayo inabidi uyafanye ili uweze kuishi maisha mazuri ambayo ni maisha ya utulivu. Maisha ya nini? Unaweza uko na gari nzuri sio na utulivu. Unaweza kutembelea gari nzuri lakini uko klimatizeri afu jasho linakutoka sana, uko na matatizo. Unaweza ukaishi muetage, unaishi nyumba nzuri, wallahi haulalagi. Wengi ambao mnaona unaishi manyumba mazuri, wallahi haulalagi, haulali. Uko na hela zimejaa, wallahi usingizi hauji. Alafu unakwenda ule uani, utaona mtumishi wako anangoroma, wewe haulali. Unatoa rasio wapike chakula kizuri, alafu watumishi, watu wa nyumbani kwako, watoto, watu wote wageni wanakula ile misosi, alafu wewe unaumwa, uko na maistoma, gazi zinapanda, uko na diabeti, cholesterol inapandaga, hauwili.
Sasa njooni tumsikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia maisha mazuri utayapata wapi. Mungu anasema man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu anasema yule ambaye atakayefanya matendo mazuri, yule ambaye atakayefanya matendo mazuri ya kujikurubisha mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama haya ambayo tunayafanya ya Rabbal Alamin, Mwenyezi Mungu atukubalie ya Arhamar Rahimin. Atakayefanya matendo mazuri ya kujikurubisha mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, matendo mazuri yoyote yale ya kujikurubisha mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na haya ambayo tuko ndani yake ni miongoni mwa matendo mazuri tunayafanya ili ya kujikurubisha mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atakayefanya matendo mazuri kwa sharti, hii ni wa huwa min dhakarin, ukayafanya matendo mazuri, ima ukawa uko mwanaume mwaminifu mwanaume, au ukawa uko mwanamke, lakini kwa sharti wa huwa mu'min, uwe mwaminifu mwenye kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka kutuonesha ya kwamba hamna tofauti katika kujikurubisha mbele yake Allah kwa matendo mazuri, tofauti ya mwanaume na mwanamke hapa hamna. Hapa mwanamke na mwanaume wote wanalingana katika kuyafanya matendo mema. Bi maana kila mtu ajitahidi kuyafanya matendo mema ya kujikurubisha mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atakayefanya matendo mazuri miongoni mwa wanawake waaminifu na wanaume waaminifu, kwa sharti wa huwa mu'min, uwe muaminifu, umwamini Mwenyezi Mungu na nani? Na mtume wake. Na imani sio matendo pekee, sio maneno ambayo unayazungumza na ulimi wake peke yake, hapana. Al-imanu huwa al-i'tiqadu bilqalbi. Maana ya imani ni kuwa unamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka ndani ya roho yako. Baada ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile imani yako unaitamka katika maneno yako. Ndio maana ya ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasul. Mtu akiwa amemwamini Mwenyezi Mungu, mimi namwamini Mungu, lakini hakutamka shahada, anakuwa mwaminifu? Nijibu. Mtu akimwamini Mungu, anamwamini Mungu lakini hakutamka shahada, anakuwa mwaminifu? Anakuwa sio mwaminifu. Sharti ya imani inabidi uwe na itikadi, uamini ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Baada ya kuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo, inabidi itikadi yako haya ambayo unayaamini uyafanye nini? Uyaseme na ulimi wako, utamke shahada. Na shahada ndio ufunguo kumuingiza mtu ndani ya nini? Ndani ya Uislamu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Sharti ya tatu ya imani, sharti ya tatu ya imani ili uwe mwaminifu, inabidi imani ambayo utakuwa umeiamini na ukaitamka kwenye maneno yako, wasaddaqahu al-amal, inabidi ile imani ionekane katika nini? Katika vitendo, kujikurubisha mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuyafanya mema, kuwasaidia watu, kusoma Qur'ani, kuwa mtu wa kusali, kuwa mtu wa kheri. Hapa unakuwa umesadikisha ya kwamba uko mwaminifu biidhnillahi jalla waala. Mwenyezi Mungu anasema sharti ya kusema matendo yako yakubaliwe, uwe mwaminifu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema waman yabtaghi ghaira alislami dinan, katika suratu Al-Imran, waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Na yule ambaye atakayechukua dini nyingine, akachagua dini nyingine kinyume ya Uislamu, basi huyo matendo yake hayawezi yakakubaliwa, na siku ya Kiyama atakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa katika ruhombo. Bimaana atakayefanya matendo mema akawa miongoni au ni mwanaume au mwanamke, kwa sharti au mwaminifu. Bimaana mambo mawili ambayo yanakayompa binadamu starehe ya ukweli ni matendo mazuri na kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya ukiwa nayo, Mungu anamalizia anasemaje? Fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba, nitakupeni maisha ambayo ni hayatan tayyiba, maisha mazuri, maisha mazuri ambayo ni maisha ya yanaweza kuwa maisha mazuri akakupa uwezo, akakupa watoto, akakupa mke mwema, akakupa mali yote, lakini kwa sharti uwe mwaminifu na uwe miongoni mwa watu ambao kuyafanya mema biidhnillahi jalla. Maisha mazuri ni kukiraika, ni kuwa na qanaa. Maisha mazuri ni kuwa na kutosheka na kile ambacho Mwenyezi Mungu amefanya nini, amekupa. Maisha mazuri ni kuwa na utulivu, na huyu utulivu hauwezi ukaupata isipokuwa ndani ya dini, hauwezi ukaupata isipokuwa katika kumtii Allah. Utulivu wa nafsi wa ukweli haupatikani isipokuwa katika kuyafanya mema, Haupatikani isipokuwa katika misafara kama hii, haipatikani isipokuwa katika hali ya kuijenga imani biidhnillahi jalla wa ala, ndio unapata ile hayatan tayyiba, maisha ambayo ni yenye utulivu. Mungu anasema ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Ukimtaja Mwenyezi Mungu sana, ukawa mtu wa kumtaja Allah, wa kufanya mema, kujikurubisha mbele yake Allah, Mwenyezi Mungu anasema tatma'innul qulub, roho huwa inapata nini? Hapa katika mali. Na ndio maana Waarabu wakasema laisa as-sa'idu alladhi dunyahu tus'idahu, mwenye kuwa na starehe, mwenye kuwa na starehe ya ukweli sio yule ambaye dunia yake inampa starehe. Starehe ya ukweli sio yule ambaye dunia yake inampa nini? Inampa starehe. Isipokuwa starehe ya ukweli ni yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwafikisha kuyafanya mema na kujikurubisha mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu akakujalia kuwa miongoni mwa watu ambao wameepushwa na moto wa Jahannama biidhnillahi jalla wa ala. Hii miaka ambayo tunayo ni miaka mizuri sana. Hii miaka ambayo tunayo mimi na Sheikh Zubair tungaliki vijana vijana pamoja na nyinyi miaka, kisha Zubair anasema kama ameshazeeka lakini bado kidogo. Hii miaka ambayo tunayo tujitahidi biidhnillahi jalla wa ala kuitumia ili ya kumtafuta Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuitumia ili ya kujitahidi kuyafanya mema, kwa sababu fursa ungaliki unapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tuko na nguvu kama Sheikh amezungumzia, lakini kesho haujui kesho yake. Leo nimetoka nyumbani napita huku chini hivi nakutana na mtu Subhanal Malik, nilikuwa sijui ni mtu namjua, alikuwa vizuri. Mimi nimeenda Dubai kuishi Dubai na mimi hapa nikamkutana yuko pale, iko vizuri. Wallahi nimekutana naye amepigwa na AVC Sheikh, nilikuwa sijui. Nikasimama nikampalika, amepigwa na AVC, nikashangaa, nasema ni kheri. Anaambia na miaka 4 nilikuwa simuonagi, miaka 4 niko ndani Sheikh, nipigwa na AVC, anaumwa. Na mimi nakuja kwenye kikao. Nikasema hii ni fursa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa ili kutumikia dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tumshukuru Allah kwa hii neema. Pana watu wengi wametamani kuwa na sisi, lakini Mwenyezi Mungu aliwakamata. Hata mimi ambaye nazungumza mbele yenu, sheitani baada ya alfajiri imeniingia. Mimi mwenyewe nazungumza sheitani kuamka saa 2 ni hali nzito kwangu kiukweli. Kuamka saa, alafu shetani anakuambia akili sasa hiyo una kheri nyingi unafanyaga, acha leo. Khalas. Shetani, wa shetani, shetani, shetani. Mambo mengi ya muhimu zaidi ya shetani. Min khutuwati shetani, shetani anaingia. Mambo mengi. Tena hiyo ni ubinadamu, ni ubinadamu, ni ubinadamu, sio tu maajabu. Hata uko shehe, uko shekhe, shetani anakuingia haya mambo ya mawaidha, khutba, khutba, acha nayo. Kuna mambo mengi utafanya vingine ambavyo ni vya muhimu. Sheikh Zuberi, wewe vikujage wewe kidogo. Mimi nakuja kiukweli. Sikudanganya, mimi nakuja. Acha nayo mambo. Kuwa busy, tafuta hela. Sheikh Zuberi, kwa zako mfanya biashara, fungua duka, kuwa busy. Ni vitu vya kawaida bina walaqad khalaqna al-insan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min habli warid. Mungu anasema tuliwaumba binadamu na tunajua ni mambo gani yenye kushawishi nafsi zao. Mungu anayajua kila binadamu. Shetani anakuingia kwamba chana leo mimi baada alfajiri kiukweli shetani kwa imeniingia, akaniambia la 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 zako la la la, hata siku nyingine, hata siku nyingine. Lakini nikasema, nikaamka, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Nikaamka nikajiandaa, nikasema khair, huenda hii ni fursa yangu ya mwisho hii. Huenda hii ya leo huenda kuwa ni fursa ya mwisho. Babu tumemzika juzi. Babu tumemzika juzi. Juzi tunamzika leo, mimi jana nilikuwa niko naye. Jana nilikuwa niko naye, anaye namba 12 pale. Napita pale, nilikuwa niko naye babu, nazungumza naye. Na juzi yake nilikuwa niko naye tena. Wakati napigiwa simu asubuhi sikuamini. Ni babu, sikuamini. Nimetoka nyumbani katika hali nikafika nakumbuka huenda hii ikawa ni fursa yangu ya mwisho mimi kwenda kwenye vikao vya kheri biidhnillahi jalla wa ala. Na shetani huwa anamuingia binadamu. Ndio maana nakuhusieni usijipige mkifua sana. Hapana. Mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuona amekuwafikisha kuwa miongoni mwa watu ambao wenye kuja kufanya hizi kheri biidhnillahi jalla wa ala. Ni kuchaguliwa, sio hapa, sio kuja hapa hivi hivi, sio vitu hapa. Mungu inabidi akuchague. Mungu inabidi afanye nini? Allah inabidi akuchague. Hata kwa si masheikh, sio mwe, hata kwa si masheikh kuja hapa inabidi Allah akuchague. Kajua na masheikh kwanza akampigia simu, shekhe, unajua huko Buruziba na Ruziba. Pako masheikh kwa wazee wakaja. Pana masheikh kwa wazee wakaja huko. Huko hamna chapati na mchuzi. Hamna bokoboko huko. Sisi tunapenda baada ya kualikwa tupate chapati bokoboko, huko hamna. Nasema mayonnaise mayonnaise sio hivyo. Au unapata unataka tu mwaliko kule maparipari, mwaliko mabriseli ama ruziba ruziba, hapana Sheikh. Allah atuwafikishe ya Rabbul Alamin. Atujalie kuwa miongoni mwa wale ambao wenye kuyasikia mema na kujitahidi kuyafuata ya Arhamar Rahimina. Atupe nguvu ya kutumikia dini yake ya Rabbul Alamin.
Ajalie ujana wetu huyu hapa tuutumie katika kujikurubisha mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama miongoni mwa watu saba watakaofufuliwa siku ya Kiyama chini ya kimvuli cha Allah. Chini siku ya Kiyama patakuwa pako jua likali, hamna kimvuli isipokuwa kimvuli cha nani? Cha Allah. Miongoni mwa hao watu watakaokuwa chini ya kimvuli cha Allah ni kijana shabu nashaa fi dinillah, ni kijana ambaye kijana, kwa sababu kijana ana fitna nyingi, kijana ana mitihani mingi, kijana ambaye alikayepambana katika dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kijana ambaye alikayeacha mambo yake, uliacha matamanivu ya nafsi yako kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inakuwa ni tofauti na mtu ambaye ni mtu mzima. Mtu mzima tayari, lakini mtu kijana unakuwa na vishawishi vingi ambavyo vinakushawishi ili uweze kutoka katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hongera tena kwa mara nyingine, na mimi najipa hongera kwa nini kijana, mimi kijana. Na mimi najipa hongera, ngaliki kijana mwenzenu, mtu wa matekniki, sio hivyo? Kijana mwenzenu. Na mimi najipa hongera na nikiwapa tena hongera na nyinyi biidhnillahi jalla wa ala, na Mungu atuwafikishe na tuzidi biidhnillahi jalla wa ala, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutupa hayatan tayyiba, maisha ambayo ni mazuri biidhnillahi jalla wa ala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.